Mbele baba yangu, shehe wangu, sasa ili watu wajue kwamba ule ushehe niliokuwa nao mimi singekuwa nao kama na yeye. Mimi ndio alimisha koje pale wala wangenalia majuhuri kwa Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Hassan Bwana wangu, kamishna mwenzangu, kwa kamishna wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi, ikiwa karibu kiti changu baada ya kukalia. Mheshimiwa ndugu yangu, kaka yangu, pacha wangu, mwenzangu Sheikh Musa Ahmed, ambao wote tumelelewa pamoja, tukafanya kazi zetu pamoja na mpaka leo tuko pamoja. Mungu akuzidishie kheri, akubariki Mheshimiwa mashehe wa mikoa, ndugu zangu wote mliokuja hapa, ambao nyinyi ndio vidole vya Mufti. Siku moja babangu aliniambia Simba akamata kwa jina lake, akamata kwa makucha yake. Enyi makucha ya Mufti, najua kwamba nyote mpo hapa. Mheshimiwa mashehe wa wilaya, katibu wa mikoa mbalimbali akiwemo katibu anakufanyana jina lako bwana, sitaki kulitaja, lakini sasa niko mdomoni, katibu kiongozi Burhani, lakini ndio hivyo tena. Waislamu wote na waheshimiwa zaidi kuliko wote, niwaambieni nani? Ni nyinyi mliokaa hapa kwa mapenzi, mkatandika kanga zenu chini ili zikanyagwe, zikikanyagwa msifae, mpate baraka. Nyinyi ndio waheshimiwa wakubwa zaidi kikao hiki kwa vikao vingi ambavyo tumeweka. Mheshimiwa Mufti, mimi nataka niseme neno lina ushahidi katika Qur'an, lina ushahidi katika hadithi za Mtume, lakini likitajwa linakuwa ni kioja. Lakini mimi ngoja niseme hapa, kikao hiki, wananchi hawa, watoto hawa, akina mama hawa, kwa kitendo hiki cha kupokea wewe Mufti wa Tanzania leo, wamempokea Mungu. Ndio wenyewe, shi'tum am abaitum, kule kumpokea mufti leo hapa, kiukweli alisema neno hili ndugu yangu Sheikh Musa Ahmed kwamba mapenzi ya Mungu yamethibitika hapa, lakini nataka nithibitishe, ni barhi kwamba ili muweze kujua thamani ya kitendo chenu mlichokifanya, nyinyi mmekuja kumpokea Mungu. Na namuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru na imani na yakini katika mioyo ya nyinyi watu hapa, kwa sababu
Hawakumpokea mufti kwa sababu ana hela nyingi hajawagaie, sio. Wamempokea kwa sababu ni kiongozi wa dini. Dini ya nani? Dini ya Mungu. Wao wamempokea Mungu. Sikiliza ni hadithi ya Mtume, na hapa si mahali pa kama tulivyosema, ukifungua yanafunguka alafu inakuwa tabu na kupisha.
Katika hadithi imetoka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini watoa khutba, akaja mtu wa kwanza. Alipokuja mtu wa kwanza, akasema Mtume atoa khutba,
Mtume atoa khutba,
ngoja niende nami nikasikilize. Akapangua safu kwa jinsi alivyokuwa na ile hamu amsikilize Mtume, japo angekaa kule spika na lakini akasema hapana, akaja mpaka akakaa pale karibu, ili akatoa macho amwangalia, aona raha bila akimwangalia. Masahaba waangalia, na hii ni hadithi sahihi, haina mashaka yote. Masahaba waangalia, vipi wamemwacha wengine wanapata sana kusukuma. Alafu baadaye akaja mtu wa pili. Alipokuja mtu wa pili naye kaja kwa hamu sana, lakini alipoangalia ni wakati mabega wale wakina mama waliokaa pale, ngoja nikae huku, akakaa kule mwisho. Sawa. Sasa mtasikia hukumu ya Mtume ili niwathibitishie kwamba watu wa Kalinzi hapa leo wamempokea Mungu na wanatakiwa wastahiki, wanastahili kupata ulinzi wa Mungu hapa duniani na kesho akhera. Mungu awapeni ulinzi, Mungu awapeni zaidi.
Anayetaka apate mtoto, Mungu muandikie mtoto mwema hapa hapa. Anayetaka apate mke,
Ya Rabbi, mchagulie na mwandikie mke hapa hapa. Ya Rabbi, ni mwanamke ambaye anahitaji mume maskini, hawa hasa ndio wa kuombea. Ahitaji mume maskini, Lakini kwa kujichunga kwake anabidi akae ndani, kama vile yule mshairi alisema, husana tuswana alhijabu jamalaha fabadat malahatuha bighairi tahatuki. Mrembo afu ule urembo wako unaondoka bila ya kujifaragua, lakini unaonekana, lakini anashindwa kumfuata yule mcha Mungu na Mungu Mwenyezi Mungu anakiondoa. Sasa akaja mtu wa tatu, wa kwanza amesema amekuja akavuka mpaka kakaa pale, kakata vichwa vya watu mpaka anataka kuangukia, lakini kwa kumpenda Mtume akaja kakaa pale. Wa pili akaishia kule nyuma, watatu tu akaja akaangalia watu wenyewe wamejaa hapa, nitakaa wapi? Kwanza kule kuna jua, akaamua aondoke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akatoa hukumu ya watu hawa watatu. Isikilizeni, lakini niwaulizeni maswali. Yule alikuwa anamkimbilia nani alipokuja mpaka pale mbele? Alikuwa anamkimbilia Mtume. Ni kweli alikuwa anamkimbilia Mtume. Sasa tutasikia hukumu atatoa Mtume mwenyewe. Na yule aliyeishia kule nje kule aliona haya kupangua safu za kina mama wale, akaishia kule, ameona tabu kwa udhi ya kina nani? Wale wa kina mama. Sawa. Na yule aliyekuja akaona mna mahali pa kukaa, kama aondoke, kaamua amekimbia kitu gani kuondoka? Kakimbia kikao kile. Lakini msikilize Mtume namna gani anapokuja kuzungumza. Utakubaliana na mimi kwamba leo watu wa Kalinzi wamempokea Mungu. Nyinyi mmempokea Mungu wallahi, na kikao hiki ninaamini kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu kanipa, mtu yeyote atakayeomba dua itakuwa makbuli. Tia nia yako ya jambo lako lolote, na kuhakikishieni, mimi sina shaka, naamini litapokelewa, na sijawahi kusimama katika kikao nikasema kama hivyo afu dua itapokelewa. Sikilizeni Mtume sasa. Mtume anasema, ala ukhbirukum bin nafari thalathati, je, siwapeni habari hawa watu watatu? Kalu bala ya Rasulullah, sema Mtume tupe habari yake. Amma al-awwal, ama yule wa kwanza aliyekata safu ambao sisi hapa tumesema alikuwa anamkimbilia Mtume kumsikiliza, anasema awa ila Allah fa awa. Ama yule wa kwanza alikuja akapasua safu, yeye mimi tunaona kama anamfuata Mtume. Sisi hawa watu walipokimbia wanakuja yeye wanashangilia, tunadhania kwamba wanamshangilia mufti tu, kwa sababu hatakuja Mungu hapa, wala Mtume Muhammad hatakuja hapa, wala Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz hapa hatakuja kukanyaga. Amekanyaga mufti kwa niaba yao wote na kwa niaba ya Mungu. Mungu akasema huyu aliyepasua safu mpaka hapa alikuwa anamkimbilia Mungu. Kama mimi huwa na tafsiri yangu Mheshimiwa Mungu kufanana sana na nalinganisha maneno awa ila Allah fa awahu Allah. Tafsiri ni karibia nasema amemuawa Mungu na Mungu naye akamuawa. Si tafsiri sahihi sana, lakini kamkimbilia kenda kwa Mungu na Mungu kamwitikia. Mimi nasema kamuawa Mungu wao na Mungu naye kamuao. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba alimkimbilia Mtume, lakini kumbe vile Mungu, kwa sababu yuko pale kwa ajili ya Mungu. Ama yule wa pili aliyeishia kule akaona haya kupasua safu za watu, yule istahya min Allah, amemwonea haya Mungu. Aba na mwanawake wale kaonea haya gani? Mnanielewa sasa? Kumbe kamwonea haya Mungu kwa sababu ni kikao cha Mungu. Nyinyi watu wa Kalinzi leo mmempokea Mungu. Takbir! Allah! Takbir! Mungu mmempokea Mungu. Ama yule watatu aliyekuja akafika kule sasa, maana nini wala akaondoka. Mtume anasema amempa mgongo Mungu na Mungu naye hatamwangalia. Sasa mnanipinga nini nikisema kwamba leo amepokelewa Mungu hapa? Nyinyi mmempokea Mungu, na leo, siku ya leo Mwenyezi Mungu atatoa zawadi nyingi kwa dua ya mufti atakayosema.
Atatoa zawadi nyingi sana hapa leo
kwa kuitikiwa dua zenu na kutekelezewa kuondolewa shida zenu na kupewa haja zenu, na inshallah wakati nyinyi mtakuwa mnapewa hizo haja na Mungu na sisi atatoa hizo haja.
Amin. Maneno. Assalamu alaykum.
Asante sana Katibu wa Baraza la Ulama.